Hekima za mzee wetu hapa kama kiongozi katika wale viongozi wa baraza letu la wazee. Amezungumza na mimi kwa zaidi ya dakika 30 akinieleza na akirudia mara kwa mara namna ya kuheshimu na kutambua thamani ya mwanamke. Pengine mimi sipo kwenye ndoa, lakini mzee wangu yupo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo amenielezea vizuri thamani na heshima ya mke inavyotengenezwa, inavyolindwa, inavyotakiwa itukuzwe. Mimi nimemuelewa, na kwa niaba yake na wapenzi wenzangu wa Young Africans, naomba tumuelewe pia mzee wetu. Kwa hili la leo tumemsamehe huyu bwana. Tumemsamehe sio kwa sababu ya akili zake, tumemsamehe kwa sababu ya kuheshimu utu na thamani ya yule dada na familia yake kwa ujumla na wazazi wadogo, na wako watu wengine wanamtazama kama kioo. Ni bahati mbaya tu yule dada ameenda kuolewa na mwehu, lakini isingekuwa sawa kwa sisi kuendelea hivi, na wazee wametuelekeza vizuri na sisi tumewasikiliza. Wito wa wazee amezungumza hapa. Sisi ni watani wa jadi. Utani wetu upo sehemu nyingi sana. Tunaweza kutaniana vitu vingi sana, lakini tusitaniane kiasi cha kuvuka mipaka tukasababisha heshima na utu na hadhi ya mtu mwingine thamani yake ikapotea. Tutaniane wenyewe kwa wenyewe kama ambavyo wazee hawa wameasisi utani wa hizi club, tusalie hapo. Kwa naamini hili la leo itakuwa fundisho na itakuwa mwisho, asitokee mtu mwingine tena hata kwa bahati mbaya akafanya utani unaohusisha mtu mwingine. Kama unataka kujitoa, jitoe wewe. Jitoe wewe, watu watakupokea, lakini usimuhusishe mtu mwingine kwa sababu yeye pia yuko na familia yake, yuko na ndugu na watoto. Kwa naamini leo itakuwa tumepeleka ujumbe mzuri kwake yeye na kwa mashabiki wengine wa mpira kujiheshimu pale ambako unazungumza mbele ya waandishi wa habari, unazungumza mbele ya watu ukihusianisha hivi vilabu viwili. Ndugu zangu, hapana, sisi tumetumia hekima na mzee wetu ametuongoza hapa. Hakuna mtu tunamuogopa. Sisi tulipanga, mzee ameniambia tulipanga, nimempa ratiba, tulipanga twende pale nyumbani tukaweke kambi pale. Tayari kuna wenzetu wa Kigamboni walishapika ubwabwa wa kutosha, tungetia kambi pale, wakirudi usiku tungechukua mke na mbwa wetu, yani mke na ule mbwa alitishia, tungebeba wote wawili tukarudi nao huku mjini. Lakini hekima za wazee zituongoze, na wametufundisha kitu hapa sisi kama vijana, na sisi tujifunze kwenye hili, tusitumie utani wa Simba na Yanga kwa tunavunjia heshima watu wengine. Kwa hiyo kwa haya machache naomba pole sana, poleni sana, mmetoka mbali, poleni sana. Naomba tukapumzike, tuna shughuli zetu, ili jambo tumelisitisha muda huu. Asanteni sana.